Mayai Tembele, habari yako?
Ah, safi bana, karibu.
Asante, kwema.
Kwema kwema.
Bila shaka tumetazama mchezo huu dakika 90 za Simba Sports Club aliyekaribishwa na Red Arrows kule Zambia. Tathmini ikoje kwenye mchezo huu?
Kwa kweli ilikuwa ni mechi ngumu. Ilikuwa ni mechi ngumu na ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa kwa sababu unaangalia mechi kipindi cha kwanza Simba inapoteza bao 1-0, kipindi cha pili Red Arrows wanapata goli mapema la pili, kitu ambacho kikaanza kupeleka kumbukumbu ya kile kilichotokea kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo Simba kipindi cha kwanza ilikuwa ndio ilikuwa inaongoza, lakini kipindi cha pili ikaruhusu magoli na kujikuta imetolewa kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria ugumu wa mechi hiyo, lakini kikubwa all in all strategy ambayo alikuwa ameingia nayo mwalimu, lakini pia na kwa uwezo wa mchezaji binafsi, kwa sababu goli alilofunga HD Dilunga ni goli ambalo lilifungwa kwanza kutokana na determination ambayo alikuwa nayo kuweza kukimbilia mpira ambao sio wa kutengeneza nafasi, kugombania na beki, lakini baadaye anakuja kutengeneza nafasi ambayo sio, haikuwa nafasi kwa sababu it was difficult angle, ni angle ngumu ya kufunga, lakini anakwenda kufunga. Ni miongoni mwa vitu ambavyo anapongezwa mchezaji binafsi kutokana kwanza na determination na uthubutu wa kuweza kujaribu kufunga na kufanikiwa kufunga katika engo ambayo ni ngumu kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kwa mwalimu Pablo alikuwa amewaandaa wachezaji kwenye determination, kujituma, kitu ambacho kinaonekana kwa matukio kama hayo. Kwa hiyo all in all, kwa sababu malengo ya mechi hizi sio kushinda bali ni kuvuka, kwa sababu alikuwa ameshashinda mechi ya kwanza bao 3, kwa hiyo mechi ya pili anafungwa bao 2-1. Maana yake ni kwamba amefanikiwa kucheza objective football kwa sababu amevuka na kuingia kwenye hatua ya makundi, kitu ambacho ndio ilikuwa lengo la msingi la mechi hizi mbili.
Mpaka dakika 50 ya mchezo inatimia, bado kama mashabiki wa Tanzania lakini pia wa Simba walikuwa na wasiwasi hivi. Mwalimu akafanya mabadiliko, ingizo la Shomari Salum Kapombe, ingizo la Mzamiru Yassin ni kama yamekuja kuleta matarajio mengine, yamekuja kuleta ari mpya katika mioyo ya wanasimba. Kipi kiliwafanikisha Simba siku ya leo?
Watu huwa wanaangalia technical substitution, yaani anaangalia uwezo wa mchezaji na uwezo wa mchezaji mwingine yani uwezo wa mchezaji aliyotoka technically katika nafasi yake na uwezo wa mchezaji mwingine aliyeingia technically kwa nafasi hiyo mchezaji aliyotoka. Kwa hiyo watu hapo ndo pengine hawakuelewa kwamba mbona anamtoa Morrison anamuongeza Shomari Kapombe. Yaani inakuwaje wakati Morrison ndio alikuwa man of the match mechi iliyopita, amehusika na goli 3 na hata leo ameonekana kuwa na usumbufu, lakini sio wa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa mechi ya kwanza. Kwa nini anaingia Shomari Kapombe wakati mwalimu baadaye unakuja kugundua kwamba alimuingiza Shomari Kapombe sio kwa sababu mchango wa Morrison huwa ni mkubwa timu inapokuwa na mpira. Yaani kwenye eneo la umiliki wa mpira ndio unakuwa na mchango mkubwa. Madhara yake huwa ni makubwa sana kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele, kutokana na uwezo wa kudribble, uwezo wa kuriski, kuwalazimisha walinzi kufanya makosa. Lakini Kapombe aliingia kwa sababu ya tunaita hiyo tactical substitution, kwa sababu ya mikimbio wakati timu ambapo inakuwa haina mpira. Ndio sababu unaona amekuja pale na akawa na msaada mkubwa sana kwenye safu ya kiungo, kwa sababu safu ya kiungo mipira ilikuwa inapita kirahisi. Red Arrows walikuwa wanapita kirahisi kwenye safu ya kiungo hadi kwenda kufika mwisho, na ndio sababu ikapelekea hadi mechi inamalizika. Crosses zimepigwa nyingi sana, lakini mipira mingi ilikuwa inapita katikati. Wakina Diarra walikuwa wanapita vizuri tu, lakini baada ya kuingia Shomari Kapombe kwa kiasi kikubwa hiyo mikimbio, hizo movement za mpira zilipungua sana katikati, kwa sababu ndio lengo la Shomari Kapombe alikuwa amepewa lengo hilo, kwa maana ya kwenda kusaidia kublock mipira katikati, ndio acheze pembeni, lakini muda mwingi timu ilikuwa haina mpira, unamkuta yupo katikati, na hasa baada pia Mzamiru kuingia, ni miongoni mwa wale box to box midfielder, viungo ambao huwa wanakuwa na mchango mkubwa sana, sio tu timu inapokuwa na mpira, lakini pia hata timu inapokuwa haina mpira.
Tayari Simba ameingia katika hatua makundi ya kombe hili la shirikisho. Sasa hivi pia nafasi 4 tayari zinakwenda kwa nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania kwenda kuzipeleka timu 4 kutokana na hatua hii ambayo amepiga Simba. Unaona wapi Simba katika hatua ya makundi?
Of course kwenye hatua ya makundi, na ukiangalia makundi yenyewe timu kama hivyo unavyoona, kuna kina TP Mazembe, kuna Pyramids, kuna AS Berkane. Kwa hiyo na hizo zina possibility kubwa sana kuingia kwenye hatua ya makundi, inategemea na loti ambayo Simba watapangiwa. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba wanatakiwa kujipanga.
Kuangalia namna ya kuboresha, kwa sababu kwa performance ambayo imeonekana katika mechi ya leo na mapungufu yale ya kiufundi ambayo yameonekana katika mechi ya leo, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi kabla ya kuelekea kwenye hatua ya makundi, kwa sababu kwenye hatua ya makundi ndio uzuri ni kwamba ni mechi sita, mechi tatu nyumbani, mechi tatu away. Kwa hiyo wingi wa mechi huo unakuwa na faida, kwa maana ya kuna nafasi ya kurekebisha. Lakini kuanzia sasa nafikiri mwalimu Pablo anatakiwa kuanza kuwafanyia kazi hayo mapungufu ambayo kwa mechi za kwenye makundi, ili yasionekane mengi sana, kwa sababu kwenye mechi hizo za makundi huwa ni mechi ngumu sana, na hasa ukizingatia kwamba timu zenyewe kama zilizozitaja ni timu ambazo ni nyingi, ni kubwa, ambazo huwa zina lengo la kutwaa kikombe. Unapozungumzia timu kama Pyramids au timu kama TP Mazembe kushiriki michuano yote ya CAF, huwa hakuna timu ambayo inaingia. Timu ikishakuwa kubwa huwa haiingii kwa lengo la kufika robo finali au nusu finali, lengo huwa ni kutwaa ubingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya ugumu wa mechi ambazo Simba inakutana nazo. Kwa hiyo ni lazima ijiandae, na especially hata kama kunaonekana kuna mapungufu kwenye eneo la usajili, hata kwenye dirisha dogo wanaweza kuangalia namna ya kuboresha kikosi ili kupunguza mapungufu ambayo yameonekana katika mechi hizi.
Alichokifanya Hassan Dilunga ni kama kuwapa tone la maji watu wenye kiu, individual brilliance play, utility play, press ambayo ameifanya ile.
Of course.
Tuna kipi cha kuongea kuhusiana na Hassan Dilunga?
Kwa Dilunga lazima apewe kongole kwa sababu hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni jitihada binafsi. Jitihada binafsi tena kukimbilia mpira ambao beki alikuwa anajua huu mpira unatoka, kwa sababu katika hali ya kawaida kwa timu ambayo ina utashi wa kujilinda ni mara chache sana kukimbilia mpira tena kwenye lango la timu pinzani. Ingekuwa golini kwako sawa, lakini kwenye lango la timu pinzani unaenda kusukumana naye na unajikuta unachukua ule mpira alafu unaingia kwenye difficult angle unakwenda kushuti. Ni kitu ambacho kinathibitisha kwamba determination ya HD ilikuwa ni determination ya juu, lakini pia hata ile risk, yani kuchukua kuriski kwenda kushuti pale wakati kuna Meddie Kagere pia alikuwa anaomba ule mpira, ni miongoni mwa vitu ambavyo lazima umpe kongole HD kutokana kwanza na jitihada binafsi, lakini na huo ubunifu ambao umeweza kusababisha nafasi ambayo haikuwa nafasi lakini ikawa nafasi ya kuweza kufunga.
Lakini Dilunga anakuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri hivi sasa, mechi tatu, mechi nne, Dilunga anaaminiwa na mwalimu Pablo Franco. Unamwona wapi Dilunga?
Mwalimu Pablo ameonekana kuwa na strategy pia za kutumia mawinga. Simba sio mara moja, sio mara mbili, katika misimu miwili imekuwa sio waumini wa kutumia winga. Mawinga, winga ndio ambao wanakimbia kwenda pembeni. Wamekuwa 4-3-3 wakitumia viungo wengi, kwa maana ya pasi nyingi zinapigwa na wanatengeneza nafasi nyingi kupitia pasi. Kama ni crosses ni zile zinazopigwa na wingback, aidha Shomari Kapombe au Mohamed Hussein. Lakini kwa sasa imeonekana mwalimu Pablo ameanza kutumia strategy za mawinga, kwa sababu kuna mechi sio hata mechi za NBC Premier League ameonekana kumtumia Dilunga na Morrison kama winga, sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha katika strategy ya mwalimu Pablo, Dilunga tayari ameshaingia. Kwa hiyo kikubwa sasa ni consistency, yani kwa maana ya performance hiyo aendelee kuwa nayo at least kwa msimu mmoja, misimu miwili, ili aendelee kuwa hivyo kama ambavyo wamedumu wachezaji wengine kama hao kina Shomari Kapombe na wachezaji wengine.
Ali, mimi nashukuru sana. Bila shaka watazamaji ambao wametutazama wameridhika, na mimi mwenyewe nimeridhika na kile ambacho tumeongea, ile tathmini. Lakini Ali, ili jumba umetoa wapi ndugu yangu?